Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina istafa wa ba'd. Leo tuzungumzia yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimkirimu nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumtumiliza. Katika ambayo aliyokirimiwa nayo Mwenyezi Mungu jalla katika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina istafa wa ba'd. Leo tuzungumza mambo ambayo kwamba Allah alimkirimu nayo Bwana Mtume Muhammad kabla hajamtumiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni pale familia ya Halimatu Saadia walikirimiwa kwa kumnyonyesha kwao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni watu ambao kwamba walikuwa wana mazito. Mwenyezi Mungu akawafanyia mapesi mazito yao famili ya Bani Saadin kwa kule kwamba Mtume yuko katika hadhana yao. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akawapa shibe wanyama wao, bimaana akawapa afya kwa kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko kwa wao. Na wakati huo tena wanyama wakawa wako katika sanatul jadbi wa shidda, lakini juu ya kwamba walikuwa ni mwaka wa ukame, mwaka ambao kwamba mimea hakuna, kwa kuja kwa Bwana Mtume Muhammad katika boma lao wakawa hakuangaliwi tena shida na jad, bali ni Mtume yuko, mimea yao ikawa na afya, ikawa hutoa maziwa ya hali ya juu. Pia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad yuko katika mapambaja ya ami yake Abi Talib, wakati anapolelewa na ami yake Abu Talib, akawa Abu Talib ni mwenye kupata baraka na riziki chungu nzima, baada ya kwamba alikuwa na dhiki katika kazi za mikono yake Abu Talib. Lakini baada ya kwamba Mtume yuko katika kafala yake, akawa Abu Talib ni mwenye kufungukiwa na matatizo yote ambayo kwamba yaliyokuwa yamemwandama, matatizo yote ambayo kwamba yalikuwa ya minene kwake yeye. Isitoshe, kile ambacho Mwenyezi Mungu alichomtukuza Bwana Mtume Muhammad kabla ya kumtumiliza ni kumwajaalia kwamba kila anapokwenda kiwingu cha kivuli cha mhifadhi Bwana Mtume Muhammad na jua, wakati wa jua kali ambalo lilikuwa limeandama katika miji ya Makka na miji mengineo ya Sham. Safari ya Sham kama tunavyoelezwa, alipokuwa ni mwenye kwenda yeye na Maisara kwa safari ya Sayyidatuna Khadija, Maisara aliona na akawa kivuli kimwandama, hali ya kuwa kafila yote wapigwa na jua isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake amehifadhika na jua. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, lengine alilomkirimu Bwana Mtume Muhammad kabla ya kumtumiliza, alikuwa anampa ilham ya kusema haki, ilham ya kufanya jambo la haki, akimuongoza katika makarimil akhlaq wal fadhail, akimuongoza katika makarimul akhlaq wal fadhail fi umurihi kulliha, katika mambo yake yote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamuongoza katika mambo ya ubora na yenye fadhila na yenye kuhimidiwa. Akawa haendi kinyume na mambo ya kheri, bali mambo ya shari yote ameyapa mgongo Bwana Mtume Muhammad, yuko na mambo ya kheri. Mpaka ilikuwa ikifika wakati wa safari zake, anapokuwa ni mwenye kupatwa na haja, ima haja ndogo ama haja kubwa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda mbali watu wasimuone, tofauti na wengineo. Pale pale simama kojoa, simama kidhi haja kubwa. Lakini Mtume Muhammad, kwamba Mwenyezi Mungu anamfundisha makarimul akhlaqi, akikaa kando na ayuni nas ili wasipate kumuona.
Mpaka wakawa ulamau lyahudi wan-nasara ruhbanahum wa kahanahum, wakawa wanafahamu moja katika ile ikram aliyopewa na Allah Mwenyezi Mungu kuwatia ilhamu wale kuwajua ya kwamba wakati umefika wa kutokea Bwana Muhammad mtumi, kwa sababu wamjua sifa zake kupitia Torati na wajua sifa zake kupitia Injili kama alivyoeleza Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam ibn Maryam. Fakanu yasaluna an maulidihi wa dhuhurihi, na wengi walimjua Bwana Mtume Muhammad kabla hajatumilizwa, wakawa wamesikia sifa za Bwana Mtume Muhammad kabla hajatumilizwa, wameelewa hali za Bwana Mtume Muhammad kabla hajatumilizwa. Ndio utapata wengine wakimwambia Abu Talib rudi naye kabla hajapatwa na mitihani, wengine wamwambia Mama Halima tupe twende naye kwa Nasara wa Habasha, kwa sababu huyu ni mtoto mwenye miujiza mikubwa sana, yaonekana ndiye mtumi kwa sifa ambazo kwamba tulizoziona tulizoshuhudia. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kwamba Allah Jalla Jalaluhu alimkirimu Bwana Mtume Muhammad kabla hajamtumiliza, na aliyomkirimia nayo ni haya ambayo kwamba tumeeleza kwa ufupi, kwa sababu ni kiumbe ambaye kwamba anakwenda kuongoza ulimwengu, na kiumbe yoyote mwenye kuongoza ulimwengu hahitajiki kupatikaniwe kashfa katika mamkuzi yake ambayo kwamba anaokulia, ili waje waseme wewe utatuambia nini zamani uliwatuambia tusiabudu masanamu, hali ya kuwa zamani wewe ukienda kwenye masanamu. Utatuambia nini zamani, leo watuambia tusiingie vyoo choni watu wakituona, na wewe zamani ulikuwa ukishirikiana na sisi tukiingia pamoja choni watu wakituona. Watuambia tuacheni uhasidi, na wewe zamani ni hasidi. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akamhifadhi Bwana Mtume Muhammad na aibu zote, tabia zote ambazo kwamba ni chafu, kwa sababu aenda kuongoza watu tabia njema. Sasa ni kwamba yeye kabla hajaenda kuongoza watu na tabia njema, kwanza ampeleka katika mambo mema, ili akienda kueleza mema wasipate wale wenye kuelezwa mema kasoro katika maamkuzi yake, kwamba utatuambiaje wewe, na wewe zamani ulikuwa ni kadha wa kadha. Kama leo tunavyoeleza watu, ukimwelezea mtu jambo kwamba utatuambiaje wewe mwenyewe zamani ulikuwa ukivuta bangi, leo tuambie tusivute bangi. Wewe jamani mwenyewe ulikuwa jambazi, leo tuambie tusivute bangi. Sasa Mtume alikuwa hakuna kwake hivi, aliongozwa hali ya kuwa ni mdogo kwa tabia njema, na alipokulia katika maongozo yake akaongoza watu kwa tabia zile zile ambazo kwamba alizokuwa Mwenyezi Mungu amemuongoza nao wakati akiwa mdogo. Ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kana ahsanuhum khuluqa, alikuwa ni mzuri wa tabia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa familia yake yote, hakuna kama yeye. Mwenyezi Mungu atujalie tufuate manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuongoke kama vile alivyoongozwa Mtume Muhammad na Allah, hali ya kuwa ni mdogo tofauti na watoto wengine, kila mmoja, wengine wakienda huku, wengine wakienda, lakini yeye amehifadhiwa mpaka wakibeba yale mawe kwenda kujengea Alkaba, wengine wakitoa vishale vyao wakiweka hapa, wakienda tupu tupu juu ya mawe wamekaa hapa, lakini Bwana Mtume Muhammad bila kiziwizi amebeba mawe enda nayo tu. Na ni mengi ambayo kwa Mwenyezi Mungu aliyomuongoza nayo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.